Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa Kanoni Gabriel Ngalya aliyefariki, sisi tunaurudisha mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi.
Canon Gabriel Ngalya namfahamu. Alizaliwa katika kijiji kinaitwa Sasajila na mimi ndiko nilikozaliwa, lakini alianza kazi ya kumtumikia Mungu katika Dayosisi ya Central Tanganyika na baadaye alikuja Dayosisi ya Rift Valley mara Dayosisi ya Rift Valley ilipoanza. Cha kwanza ni juu ya uchaji kabisa na kuwa tayari wakati wote kuhubiri neno la Mungu. Hayo ameacha akiwa imani yake ikiwa imenyooka mno na utumishi wake ulikuwa mzuri. Hayo tunapaswa kuyaiga.
Ninamfahamu vizuri sana Kanoni Gabriel Ngalya kwamba ndiye aliyenifanya mimi kuwa mchungaji wakati nikiwa katekisti katika parishi moja inaitwa Suka Mahela, na dayosisi hii ilianza mwaka 1991 mwezi wa 6, na yeye akawa ndiye mkurugenzi wa uinjilisti wa kwanza na pia Vicar General wa kwanza, na yeye ndiye aliyeweza kufikisha sifa kwamba mimi ninaweza kutumika kama mchungaji, na hatimaye nikapangwa parishi moja inaitwa Makasuku. Kwa kweli kwenye dayosisi hii pamoja alishastaafu, lakini amekuwa msaada mkubwa sana katika huduma ya kazi ya Mungu, kwa sababu ana kumbukumbu nyingi tangu dayosisi hii inaanza, upana wake na mipaka yake Kanoni Ngalya anajua, na kwa njia hiyo tumepungukiwa kitu kikubwa sana kwa sababu ya historia aliyo nayo ya dayosisi hii. Mambo mengi tulikuwa tukikwama, tunakimbilia kwake kwenda kupata msaada na maelekezo, na kwa njia hiyo kwa kweli, pamoja alikuwa amestaafu, tuliendelea kumtumia, anaweza kuhubiri, anaweza kuongoza ibada, anaweza kutoa ushauri, lakini kwa njia hii sasa Mungu amemwita, tumepata pengo kubwa ambalo kwa lugha nyingine kwamba kuzibika kwake.
Naitwa Kasisi Canon John Cassian. Leo tuko kwenye maombolezo ya msiba mzito wa baba yetu Canon Gabriel Ngalya. Gabriel Ngalya ndiye Vicar General wetu wa kwanza wa dayosisi yetu ya Rift Valley, lakini ndiye mkurugenzi wetu wa huduma ya uinjilisti katika dayosisi yetu kipindi cha awamu ya kwanza. Baba huyu alikuwa ni baba aliyejitoa kwa nguvu zake zote, kwa moyo wake wote, na pia alipenda kuwaona na wengine wakifanya kazi ya Mungu kwa furaha na amani. Kwa hiyo kama dayosisi, ijapokuwa Baba Canon Ngalya alikuwa ni mstaafu, lakini tumeondokewa na mtu muhimu sana. Tumeondokewa na mtu ambaye tulikuwa tukichota hekima kwake mara kadhaa tulipokuwa tunahitaji kupata ushauri wa mawazo na hata namna ya utendaji wa kazi. Zingatia sasa hivi kanisa liko katika changamoto mbalimbali, lakini tulipokutana na Baba Canon Gabriel Ngalya tulipata hekima ya namna gani tunaweza kuendelea kutenda kazi ya Mungu bila kukata tamaa. Na yeye alikuwa ni role model wa wengi katikati ya huduma hii ya kumtumikia Mungu, hasa katika dayosisi yetu ya Rift Valley.
Naitwa Kasisi Bilishan Yohana Msanjila, ni kasisi wa parish ya Lukwese na ni area dean katika dinari ya Lukwese. Tupo katika kipindi kigumu cha maombolezo ya kuondokewa na mpendwa wetu Kanoni Gabrieli Ngalya. Tutamkumbuka sana kwa mambo mengi makuu aliyotutendea. Alikuwa na moyo wa pekee wa kuibeba kwa uaminifu huduma hii ya utume, akifanya uinjilisti na kuanzisha makanisa mengi yaliyozunguka katika mji huu wa Manyoni. Wakati kulikuwa na changamoto kubwa, kanisa kuu letu la Manyoni lilikuwa limekamilika kujengwa, na hivyo ilikuwa ni kazi kubwa ya kuanzisha makanisa mengine madogo madogo pembeni yanayoweza kuipa nguvu kanisa kuu. Alifanya kazi hiyo kwa uaminifu, na sasa yale makanisa madogo zimekuwa ni parishi kubwa zenye Wakristo wengi, na hivyo tunaona matunda ya kazi yake. Alijitahidi kwa uaminifu kupanda makanisa katika maeneo mengine, na katika kipindi chake akiwa mkurugenzi wa uinjilisti wa dayosisi hii Alifanya bidii kuanzisha maparishi mengi. Kwa hiyo ni mtu muhimu katika kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Rift Valley. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yale aliyotuachia, na sisi kama makasisi vijana ambao tunaibukia katika huduma hii sasa, tunalo jambo kubwa la kujifunza kwake, uaminifu wake, utii wake, unyenyekevu wake, na mpaka anamaliza dakika yake ya mwisho katika maisha yake hapa duniani, tunaona bado alifanya kwa uaminifu maisha yake na utumishi wake umeendelea kuwa kielelezo katika jamii yote inayotuzunguka. Tunamshukuru na tunamkumbuka Mungu.
Marehemu Ngalya enzi za uhai wake, ninamzungumzia kwa swala zima la imani yake, kwa matendo na maneno pia. Alikuwa ni mtu aliyempenda sana Mungu, alikuwa na maisha yake mazuri yanayomtukuza Mungu muda wote. Alikuwa na mfano wa kuigwa, alikuwa hapendi makuu, alikuwa ni mtu wa kuelekeza kila wakati. Mara zote alisisitiza kumpenda Mungu.
Jina yangu naitwa Neema. Kwa neema ya Mungu ni mama kasisi na Canon Emmanuel Lyanga. Kwa kweli mimi ninalo la kuzungumza juu ya baba yangu huyu Gabriel Canon Ngalya, kwa namna ambavyo nimemkumbuka. Kwanza alikuwa ni vika wetu wa kwanza dayosisi hii ya Rift Valley. Mwanzo wa kuanzishwa dayosisi yetu hii ya Rift Valley, yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza. Halafu mambo makuu nayomkumbuka, alikuwa ni mkurugenzi wetu wa uinjilisti. Alitutembelea mara nyingi, hasa wilaya yetu ya Iramba. Alikuwa na mahusiano mazuri sana na watu. Halafu kitu kingine, alikuwa mcheshi sana kiasi kwamba utamsikiliza anahitaji kusema nini na unamuelewa. Sisi tuliobaki, hebu tuige kabisa mwenendo wake. Imani yake yatosha kabisa mtu kukupeleka mbinguni. Jinsi alivyokuwa akienenda, alikuwa akifundisha vizuri sana. Hasa mimi amenikuza kiimani tangu nilipoingia huduma hii ya kuwa mama mchungaji. Kweli nimepokea maadili mazuri. Kwa hiyo nawaasa kweli tufuate mwenendo wa baba yetu Gabriel Canon Ngalya.